Karibu sana kwenye Kimbweta.
Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Maisha ya chuo kikuu huja na uhuru na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kumpelekea mwanafunzi kujikita katika tamaa mbaya vyuoni. Je, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania wanatumia mbinu zipi katika kujikinga na tamaa mbaya za vyuoni? Leo kwenye Kimbweta tuko hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino nikipiga story na wanakimbweta wenzangu, nikitaka kufahamu wao wanatumia njia zipi ama mbinu zipi kujikinga na tamaa mbaya za vyuo vikuu. So karibuni sana, karibuni sana kwenye Kimbweta na karibuni sana kwanza. Nianzie upande wangu wa kulia hapa, mwanadada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara?
Sara Elkana.
Sara Elkana. Unafikiri ni tamaa zipi mbaya ambazo wanafunzi wanaweza wakaingia zikamuathiri kwenye masomo, kwenye maadili, hata kufikia kuto kufikia malengo yake?
Ni kama mavazi, unakuta mtu anavaa sketi fupi, unaona hiyo inampelekea labda anaonyesha nani mapaja nini, kwa hiyo inampelekea anatongozwa, akishatongozwa inampelekea vishawishi hivyo.
Vishawishi gani?
Ndio kwa mfano kutongozwa, akishatongozwa unakuta labda anataka kupata hela, unaona hiyo inampelekea.
Kwani mtu kutongozwa ni dhambi?
Hapana, sio dhambi.
Ama mtu akitongozwa inamsababishia vipi yeye kuathirika ama kuingia kwenye tamaa mbaya?
Hapo inamshawishi kwa sababu unajikuta labda anataka kufikia kitu fulani. Kwa mfano labda ameona labda simu anataka ile kuiga, unaona. Kwa hiyo akishaona simu hivyo, akishatongozwa anataka afanyeje? Anataka hela labda anunue hiyo simu, kwa hiyo inampelekea hivyo.
Kwa mtu anaweza akatongozwa akamkubalia mtu kwa sababu anataka mtu ampe hizo hela za kwenda kununua simu.
Ndiyo, vishawishi hivyo.
Ni kitu gani ambacho umeshawahi kukutana nacho kabisa ukaona hiki nikijiingiza humu kinakuwa ni kitanisababishia mimi madhara baadaye kwenye masomo yangu au hata maisha yangu ya baadaye?
Kuiga lifestyle ya mtu.
Kiaje?
Kwa mfano, yani kwa mfano kwenye kusuka, anasuka lifestyle zipi, za bei gani, ananyoaje hivyo.
Wewe umeamua ujinyolee zako ni msabato?
Hapana, mimi sio msabato, ila nimeamua tu, yani nimeamua kufuata maisha yangu nilivyo, sio kuiga maisha ya mtu anavyosuka, sio anasuka nywele hadi chini ya tako huku hivi. Kwa nimeamua yani msimamo wangu, yani uhalisia wangu.
Asante sana. Nirudi kwako hapa mwanadada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Metsela.
Mary, unafikiri ni sababu zipi ambazo zinamsababishia mtu kuiga mpaka kuingia kwenye tamaa mbaya za yani tamaa mbaya ama tabia mbaya huku vyuoni?
Vitu vinavyosababisha mtu kuingia kwenye makundi lesi makundi hayo, labda ni vishawishi.
Kama kwa mfano vishawishi gani ambavyo unaona kabisa hiki ni kishawishi kinaweza kikamshawishi mwanafunzi akaingia kwenye yani kufanya mambo ya ambayo si mazuri?
Labda tuseme labda mwanafunzi labda amepeza coursework, anampata labda lecturer huko, anaanza kumwambia hivyo, anamwambia kama hutanipa kitu fulani sitakuandikia labda.
Ushawahi kushuhudia tukio la hivyo?
Yeah,
Ilikuwaje?
Alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa amepeza zake coursework hivyo, ameenda zake kwa mwalimu, amemfuata anamwambia nisaidie, mbona sijui nini, nipe hata makeup nifanye. Lecturer akagoma, anataka kitu fulani. Sasa na hawezi kukataa, inabidi tu akubali ili aondokane na hivyo vitu hivyo.
Hivi ni kweli kwamba uhuru wa chuo kikuu unaweza ukamsababishia mtu kuingia kwenye vishawishi mpaka kujiingiza kwenye makundi mabaya?
Ndiyo.
Kiaje?
Kwa mfano si ile labda mimi, kwa mfano mimi hapa hivi nimepanga zangu huko, wazazi wangu wapo labda tuseme wapo Tabora, wamekaa zao huko. Sasa mimi si huko hivi nakuwa nipo huru, naweza nikafanya kitu chochote ninachojisikia.
Labda tuseme mimi nakaa peke yangu, labda naleta mwanaume kwa sababu labda sina hela, sina nini. Hivyo.
Kwa hiyo unafikiri kwamba kukaa mwenyewe kunaweza kukasababisha wewe ukaingia kwenye vishawishi au ukaishi na mwanaume nini?
Ndio sasa unakuwa upo huru. Ndio.
Sawa, asante. Nirudi kwako hapa kaka. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Fredrick.
Fredrick. Hivi Fredrick, wewe kwa upande wako unafikiri ni sababu zipi ambazo zinaweza zikamsababisha mwanafunzi ama kijana akaingia kwenye tamaa mbaya hasa kwa vijana wa chuo?
Kwanza kabisa mimi naona kwenye swala la tamaa labda ongezi category, kwa sababu kuna aina nyingi za tamaa za hapo chuoni. Kwanza kuna tamaa moja tuseme kama wizi, kuna tamaa kama hizo za kwenye mahusiano, pia kwenye tamaa kama zile mwenzako ana kitu fulani unaweza ukatamani kuwa na kitu kama kile. Kwa sijajua hapo naongea specific tamaa gani.
Tamaa zile ambazo zinaweza zikamuathiri mtu mpaka kwenye masomo yake, maadili, yani ikafikia tu mpaka sasa akashindwa kufanikisha malengo yake. Yeah.
Mimi naona tuseme hapo kwenye tamaa za kutamani labda vitu ambavyo wewe hauna. Kwa mfano ni category kwa wadada wengi, unakuta mdada mwenzake labda unakuta ana simu kali. Kwa mfano sasa hivi unakuta mdada anaona mwenzake labda ana iPhone 15 afu yeye anatumia Tecno, akamuuliza labda mwenzake, hivi umpataje hii simu? Mwenzake akamwambia baba, mimi nilifanya hivi hivi na hivi na hivi. Akasema utanisaidiaje kupata? Unakuta kama sasa hivi kuna hao wanaitaga masponsa kama unajua hivi. Mwenzake anamwambia nimepata tu mbaba kanisaidia nikapata simu. Nakuta yule mdada sasa anamwiga mwenzake, anamuingiza sasa katika mambo ambayo hayafai. Nakuta anamwambia ili upate simu tukutane sehemu fulani tufanye hivi na hivi. Nakuta labda anaomba rushwa ya ngono. Sasa nakuta anapokimbilia anaweza kupata labda magonjwa, labda na matatizo mbalimbali, kwa mfano mimba zisizotarajia. Kwa hiyo inamfelisha mwanafunzi kutoendelea na masomo.
Kwa nini ume specialize wadada peke yake? Kwa sababu vijana ni wengi chuoni, sio wadada peke yao.
Kwangu mimi nime specialize wadada kwa sababu wadada ndio naona ni watu wengi, yani ni rahisi kushawishika kulinganisha na wakaka.
Wakaka, lakini kuna wakaka wapo ambao hawafikii malengo yao.
Of course wapo, lakini kikategori hapo wavulana sio sana sana kwenye masuala ya kushawishika kwenye hivyo mahusiano.
Aya, niambie kwa nini wavulana na wao wavulana ama wanaume wanaweza wakaingia kwenye tamaa ambazo zinaweza zikawasababishia wao kuto kufikia malengo yao, na ni sababu zipi ambazo zinawapelekea wanaume wanashindwa kuingia kwenye kutimiza malengo yao?
Mimi naona sana sana wanaume tungeweza kuwategemea hapo kwenye tamaa za wizi. Umeona, kwa mfano labda ukiangalia wengi unakuta kama huku tunapoishi mahostel, kama kuna kipindi miaka ya nyuma tunaanza hapo first year 2023 hapo kulikuwa kuna wizi umekithiri sana maeneo ya Masha. Unakuta hata usiku ile tu hostel watu wametulia, lakini watu wanashawishiana wanaenda kuiba. Kwa hizo tamaa unakuta unakamatwa, unapelekwa kituo cha polisi. Ikiendelea umetoka labda kwa sababu kuna taarifa unakuta dini anakutoa hivi na udi. Kuta sasa unaenda sehemu nyingine unaiba, afu unakuta labda na raia wenye hasira kali, unaweza ukapigwa ukafariki. Hiyo automatically inakata ndoto yako katika maisha, unakuta umeishia hapo.
Unafikiri changamoto ambazo wanakumbana nazo hapa vyuoni wanafunzi zinaweza zikawa chanzo cha mwanafunzi kujikita ama kuingia katika tamaa mbaya ambazo zinaweza zikamsababishia kutokutimiza malengo yake?
Of course yes, kwa sababu ukiangalia hapa wanachuo wengi tunatoka familia mbalimbali. Kwa kuna wale ambao wanatokea katika familia za maisha magumu kabisa. Kwa hiyo unakuta kitu fulani hana, kwa hiyo ili aweze kukipata inabidi ajikite kwenye sekta fulani. Kama nilivyoanza mwanzo hapo kwenye category wa dada, unakuta kwa mfano unakuta mdada ana kisimu chake tu kidogo, mwenzake ana smart, anafanyaje ili kupata smart? Anaelekeza na mdada mwenzake fanya hichi fanya hichi, kama nilivyoelezea mwanzo, unakuta anajikumba, anaingia katika matatizo ambayo yanamsababishia kupoteza ndoto zake ambazo alipani atakuwa kwa mtu aina fulani huko baadaye.
Asante. Sasa nirudi kwako Mary. Unafikiri ni mbinu gani ambazo wanafunzi wanaweza wakazitumia kujikwamua ama kujiepusha na hizo tamaa mbaya?
Mbinu wanazoweza kuzitumia kujiepusha na hizo nandi tamaa mbaya. Kwanza unatakiwa mtu ajiamini na mtu ajikubali yeye mwenyewe.
Ndio, mtu akishajikubali unaweza ukaepuka na hizo tamaa mbaya. Kwa mfano labda mimi hapa hivi nasuka zangu minyosho na ingia zangu darasani, lakini kuna mtu mwingine anaona aibu, labda watanionaje, sijui nini hivyo. Kwa tunatakiwa tujikubali ili kuepukana na hizo tamaa mbaya.
Asante. Nirudi kwako Sara hapa. Unafikiri kwa upande wako wewe ni mbinu gani ambazo mwanafunzi anaweza akazitumia ili kujiepusha na hizo tamaa mbaya ama vishawishi ambavyo vinaweza vikamsababishia yeye kuto kutimiza malengo yake?
Kwanza kabisa ni kuangalia, unaangalia marafiki ulionao, je, wanakushauri nini? Unaangalia, lakini pia unachoshauriwa unatakiwa ukiangalie. Kama ni kibaya unaepukana nacho, kama ni kizuri unaenda nacho. Kwa hiyo kwenye swala la marafiki hapo linaweza likakusababisha ukatimiza ndoto zako, pia ukaepukana na tamaa. Kwa mfano labda una rafiki umevaa labda sketi fupi anakucheka, anakwambia umevaa sketi ndefu, anakucheka kwa nini unavaa sketi ndefu, unaonekana vibaya, sijui nini, unatakiwa unavaa sketi fupi kwa sababu unapendeza. Kwa hiyo ushauri kama huo unatakiwa ukae chini ujiulize, je, nikivaa sketi fupi matokeo yake ni yapi? Au yani nita hivyo.
Asante sana. Nirudi kwako Fredi. Unawashauri nini wanafunzi ambao wao sana sana wanafikiri kuishi maisha yao ni kitu cha ushamba ama ni kitu cha aibu?
Kwangu mimi naona tu hapo mbinu tu ya washauri hapo ni kujikubali, yani kujikubali kwamba kitu fulani hauna, jiamini hivyo hivyo hauna. Usiweke tamaa na vitu ambavyo hauna, kwa sababu vinaweza kupelekea ukafika mahali pabaya.
Asante. Mtazamaji wa SauTV, kufikia hapa tumemaliza kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu katika kipindi cha Kimbweta, na sasa tunaingia kwenye kipengele chetu cha pili cha The Challenge.
The Young Producer Nyamwenga.
Na challenge yetu ya leo swali linasema hivi: ni neno gani la Kiswahili ambalo ukilitamka kuanzia mwanzo kwenda mwisho lina maana hiyo hiyo, na kulitamka kuanzia mwisho kurudi mwanzo lina maana hiyo hiyo? Sarah. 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 Nini? Fikiria, fikiria. Au ngoja nikuache ufikirie. Mary.
Bado nafikiria.
Fred.
Hata mimi nifikirie.
Tena ni challenge jamani.
Lazima nifikirie. Bado nafikiria hapa.
Bado. Fred.
Aliji kabisa.
Mary.
Bado sijalipata.
Sarah.
Hivyo kusema baba.
Jaribu, jaribu. Baba. Ukilisema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, baba. Ukirudi hivi
Kubadilika.
halijakaa. Mary, narudi kwako. Jaribu.
Bado halikai.
Kile msema lolote tu.
Bado haliji.
Fred.
Hiyo challenge ni ngumu.
Sawa. Mtazamaji wa SauTV, jibu la challenge letu ni neno uvivu. Ukilitamka kuanzia mwanzo kwenda mwisho bado litaleta maana ile ile. Ukilitamka kuanzia mwisho kurudi mwanzo linaleta maana ile ile.
Kweli.
Kufikia hapa sina la ziada kwenye kipindi cha Kimbweta. Tukutane tena muda na wakati kama huu, na mimi ni Happiness Yasheri, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok @SauTVTZ. Bye bye.